Sasa baba la baba. Unaposikia mungurumo na mdundo kama huu hapa ndani ya nyumba tena bablai, bwana ujue ni Universal Production, jumba la burudani sambamba na The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Ndani ya mwaka 2019, bwana huyu hapa tena mfalme wa Bombay, Msati mwana wa Singida, baba la baba, nimekuja na chombo kipya hiki hapa tena mzee baba. Baada ya kuikamilisha mashine safi kabisa inakwenda kwa jina la Giti Parai, nilikuahidi ya kwamba nitakuja na mrisi wake, na hatimaye nadondoka na moto huu hapa. Ni mashine moja matata sana inakwenda kwa jina la Janana Dil Se Dur. Ni kwa sababu gani picha hii waliita Janana Dil Se Dur? Wakiwa wanamaanisha kwamba nenda mbali na moyo. Ninachokuomba ni umakini wako tu bablai, macho mbele, masikio ni kabidhi mimi, nikupe burudani ndani ya mwaka huu 2019. Mwana wa Singida nidhidi kudhihirisha ufalme wa Bombay taratibu, sina kwere. Bwana kumbuka ni kutoka Red Lion, sauti za wafalme. Katika hii dunia kila mwanadamu anakuwaga na malengo yake, lakini hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza malengo yake kwa uwezo wake isipokuwa Allah ndio anayeweza kutimiza malengo ya mtu. Sisi kazi yetu huwa tunapanga tu, lakini yote tisa kumi tunamtegemea Allah aweze kuweka baraka zake, basi nasi tuweze kutimiza malengo yetu. Kama toka hapo mwanzo, mwana wa Singida, mimi ndoto zangu zote ilikuwa ni kuja kuwa DJ moja mkubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nilimwomba Mwenyezi Mungu anijalie, asikie kilio changu, akaifanye sauti yangu watu wakaipende, akaifanye kazi yangu watu wakaipokee, akaifanye watu wengi wakaithamini kazi yangu na kuijali, na kila pindi ninapoifanya kazi yangu basi watu waipokee kwa mikono miwili. Namshukuru Allah, kilio changu Mwenyezi Mungu amekisikia, na mpaka sasa nazidi kufanya kazi vyema, na mashabiki wangu mnazidi kuipokea kazi yangu. Basi niseme kitu kimoja ya kwamba nawapenda sana mashabiki wangu. E bwana, siku ya leo nimeamua nikuletee moto huu hapa wanaoita Janana Dil Se Dur. Ni miongoni mwa filamu zitakazokupa burudani safi kabisa ndani ya mwaka 2019. Ni kwa sababu gani nimekuambia sisi wanadamu huwa tunapanga, lakini mtu anayetimiza malengo basi ni Mungu peke yake. Na hata wanafunzi wanapokuwa shule wanasoma, wengi wanajua kabisa baada ya kumaliza elimu basi wataajiriwa. Lakini kuna wanafunzi wengine wanasoma, lakini anasomea kitu fulani na akiwa na imani ya kwamba baada ya kumaliza masomo nitaajiriwa au nitakwenda kujiajiri mwenyewe. Ni kwa sababu gani na kueleza maneno haya? Hebu tuende katika episodi ya kwanza kabisa ya mashine wanaita Janana Dil Se Dur, tuweze kushuhudia nini ambacho kimeletwa leo na kampuni yako bora kabisa ya The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa, ikishirikiana vyema kabisa na kampuni ya Universal Production, jumba la burudani. Hii hapa tunakwenda kuiacha ni episode ya kwanza. Tunakwenda kujifunza vitu vingi sana kupitia hii filamu safi kabisa ya Janana Dil Se Dur. Niazime masikio, kauli mbiu ya mwana wa Singida ni ile ile. Movie zangu hazina kelele, hazina matusi wala maneno ya kihuni. Movie zangu unakaa na familia kutazama bila tatizo lolote bablai. E basi tuende katika episodi ya kwanza ya mashine safi wanaita Janana Dil Se Dur. Hii hapa tuende sambamba. Haya sasa, hatimaye tuende sambamba katika episodi ya kwanza kabisa hii hapa ya mashine safi kabisa wanaita Janana Dil Se Dur. Eba, tunaanzia katika mji mmoja huu hapa. Hapa ni maeneo ya sokoni.